Bwana Bigi, inakuwaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tuko vizuri?
Salama tu.
6-0 imetosha?
Kawaida tu kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka hatua hii tumeenda hatua nyingine.
Ni mchezo ambao mmeucheza baada ya kucheza mchezo mgumu wa kimataifa. Kwa namna gani umeridhishwa na kiwango cha timu yako leo?
Uzuri kila mchezaji kacheza, nadhani mchezaji asiocheza Duchu kacheza akamaliza. Hicho ndo tumeona kikosi chetu.
Na wengi tulikuwa tuwaone kwenye mechi nyingi za kimashindano, leo wanapata nafasi mechi kama hizi wanacheza. Pengine una kipi cha kuzungumza kwenye hilo kwa wachezaji ambao mara nyingi hawapati nafasi na leo wamecheza?
Uzuri mwalimu anaelewa, kila mtu uwezo wake anauelewa. Nadhani hata kuna baadhi ya timu nyingine unamwona mchezaji kila mashindano anacheza. Unajua ni uzuri ukitaka kujua kikosi chako kiko vipi, kila mtu umpe nafasi yake. Sasa kimfano kama timu yetu nadhani leo jinsi ilivyoanza, asilimia wengi kama mwenyewe unavyoona hawajacheza, leo amecheza, mfumo ni ule ule tu. Ile timu ambayo kikosi ambayo tumekizoea na wanavyocheza mfumo ndio ule ule, jinsi goli linavyotafutwa mpaka linavyopatikana mfumo ndio ule ule. Tumeridhika, hii ndio Simba yetu, tunajiandaa kwenda tour ya masafa marefu.
Mnaelekea Tabora nyewe jamaa, na Tabora ameonekana kuwa wa moto sana, sio tu Tabora, hata nje ya Tabora. Mmejipangaje na imani yenu ikoje kuendelea kubaki kileleni?
Uzuri Tabora ni mkoa wetu, hatuna pressure yote. Nadhani hata kwa msimu ulioisha Tabora alikaa mwaka mzima hajawahi kufungwa pale. Sisi tulienda pale tukamtia kamba 4. Sasa uzuri Simba timu kubwa, sehemu kama zile ndo tunazozitaka. Yaani lazima tukaonyeshe ukubwa wetu, na inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu tutaenda kupambana, tunachukua pointi 6 zote.
Tabora ni pagumu, waliwafunga Young Africans sio pale kwenye mkoa wa Dar es Salaam, lakini kila timu ambayo imetoka Dar imeelekea Tabora, hakuna ambaye ameondoka na alama hata moja. Azam kafa, lakini pia tumeona KMC naye kafa. Nyie Simba mnaenda, wanasema wanawasubiri pia na Yanga awamu ya pili. Hamuogopi?
Miaka yote wanauaga na tusubiri tu. Waswahili wanakuambia mkamiaje maji uaga hayanywe. Hata mwaka jana msimu ulioisha alitusubiri na tukaenda tukatia goli 4 vile vile. Sisi pale nyumbani, alafu na uzuri wa Tabora kila tunapokanyaga ni kamba 4-4 tu, sababu KMC alienda pale tukampiga 4 na tukaenda pale na tukamtia 4. Sasa hicho ni kitu cha kawaida tu. Uzuri wa Tabora ajiandae tu kupata mapato tu, lakini sio kupata pointi 3. Hicho ndio kitu cha muhimu, ajiandae kupata mapato.
Lakini mzigo umewaidiwa wa kutosha, milioni 50 sio mchezo.
Kuna mtu aliadia 140 na akafa nyumbani kwake pale pale. Sisi hatuna pressure nao. Sisi tuna jambo letu, sababu ile neno la ubaya ubwela lazima lifanye kazi. Hicho ndio kitu cha muhimu.
Bwana, mimi nikushukuru na kila laheri kwenye maandalizi ya safari yenu ya Tabora.
Shukrani, tunakutakia kazi njema. Ubaya ubwela bado unaendelea.
Shukrani sana.